Kuna dada yuko upande huu wa kwangu kushoto, namlea mtoto wa kiume mwenyewe. It's like there's no support. I think this side behind there, there's no any support. Kama huko uko nyosha mkono, umenyosha wawili. Msogea hapa. I want to see you. Simama hapo. Kuna mwingine alinyosha? Come. Kati yenu nyinyi nani anafanya biashara ya kuuza vitu? Wewe hapo. Kama kwenye mtandao. Yes. Naomba tukakae, mwache kwanza huyu binti. Geukia kuniangalia mimi. Kwa nini nimesema hivyo? Wakati wanaimba kwa habari ya nyimbo Usinipite Mwokozi, nilikuwa nasikia sauti ya mtoto inalia. Mara kwanza nilidhani labda natakiwa kuombea watu ambao hawajapata watoto. Lakini Roho Mtakatifu akaniambia kuna mtumishi wangu analelewa kwenye mazingira magumu sana. Na akaniambia changamoto anayoipitia ni kwa sababu kwenu kuna issue ya kutokuwa na familia stable. Kama wengine ambavyo baba, mama na watoto wameshikana pamoja, kwenu hicho kitu hakipo. Lakini kitu ambacho nakiona katika ulimwengu wa roho, umekuwa ukimuomba Mungu sana na kumwamini Mungu sana akusaidie utoke kwenye biashara tu ya kawaida, at least iwe na sehemu.
Yes.
Ni kama Mungu akupe frame somewhere. Na hata kipindi kile cha full stop, you have been praying and believing God kwamba God will open that door.
Yes. Yes. Yes.
Na there's something I want to tell you. Kuna namna ambavyo from today Mungu anaenda kukuongeza kwenye eneo lako. Utashangaa namna ambavyo mauzo yako yataanza kwenda juu. Sio kwa sababu yako, ni kwa sababu ya huyu mtoto. Ni kama shughuli nzima ya mtoto iko mikononi mwako.
Yes.
Lakini si tu mtoto, lakini bado nakuona ni kama bado watu wanakutegemea.
Yeah.
Hiyo hela ndogo unaoipata unatakiwa kumtunza mtoto, lakini hiyo hela ndogo unatakiwa pia kuisambaza kwa wengine.
Yeah. Ndio.
Lakini Mungu amejibu maombi yako. Kwa sababu sikuoni ukiposti vitu tu, ninakuona ukiwa kwenye frame, ukiwa kwenye duka.
Oh, Yesu, asante.
There's a grace ambayo Mungu anaenda kuiachia leo kwa ajili yako. Umenisikia? Na hii neema ambayo Mungu anaenda kuiachia ndani yako, it will help you sana kwenye eneo la biashara.
Thank you, Jesus.
From today, kuanzia leo kuendelea, utafanya biashara kwa namna ambavyo hujawahi kutegemea. Nataka hicho kifahamu. Mungu anafanya kwa ajili ya huyu mtoto. Umeelewa? Kuna kitu kikubwa sana ambacho Mungu kaweka kwa mtoto. Hata sijui kwa nini leo decide kuja naye. Lakini kuna kitu kikubwa sana ambacho Mungu ameweka kwa mtoto, na kwa sababu hiyo Mungu hatamwacha huyu mtoto afe njaa.
Amen.
Nyosha mikono yako. In the mighty name of Jesus Christ. Receive the grace. Ninaachilia huo upako in the mighty name of Jesus Christ. Nguvu yako inayokaa juu yake sasa hivi ikamtofautishe na wafanyabiashara wengine. In the mighty name of Jesus Christ. Asante Mungu sababu utamtofautisha. Asante Mungu sababu utamthibitisha. Ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth aliye hai ninaomba nikiamini, it is done.
Prophecy confirmation.
Kila alichosema ni kweli, na aliposema kwamba mimi nafanya biashara ya kuposti vitu mtandaoni ni kweli, na aliposema kwamba nalea mtoto ambaye ni wa kiume ni kweli, na aliposema kwamba tulipokuwa tunaimba nyimbo Yesu usinipite, na mimi pia nilikuwa naimba, nikawa namlilia Mungu. Na sasa kwenye semina ya Full Stop Seminar nilikuwa namuomba sana Mungu, naambia Mungu naomba ukanisaidie kwa sababu mimi nalea mtoto na napata kipato kidogo, lakini pia watu wengi wananitegemea mimi. Kwa hiyo inakuwa kama ni mzigo kwangu. Kwa hiyo nilikuwa namuomba Mungu kwa ajili ya hilo.
Namshukuru Mungu ingawa nilipata vita hata kabla ya kuja hapa, kwa sababu mchana tu nilikuwa nimekaa, nikawa napata chakula cha mchana, ghafla nikashangaa mguu wangu umelia kama umevunjika bila kufanya kitu chochote. Kwa hiyo nilikaa kwenye maumivu zaidi ya masaa 2, nikawa naumia, lakini nilisema leo lazima nije kanisani. Hata kama nitakuwa nimeumia sana, lakini nitachukua usafiri wote nifike kanisani. Roho ilikuwa inanikataza kabisa kutokuja kanisani. Kwa hiyo nikawa nimefika hapa, namshukuru Mungu, nimepokea profesi yangu na kila alichosema mtumishi ni kweli.